Dada, habasupportake infidelite ya mwanaume mwenye ya kuoa, habasupportake infidelite ya mwanaume mwenye ya kuoa. Infidelite sa biko banaiongea ni mu mariage njo banasupportaka. Utambia mama patiente, habaya kuoa dada, habasupportake infidelite. Wakati mwanaume iko nafanya infidelite garçon na hayakuoa, dada, tafuta namna utatoka wende upite wende bubiako. Usipoteze muda mwele relation, usipoteze muda mwele relation, tafuta gisi utatoka wende upite mwingine mambo, sababu mwanaume mwenye iko muma infidelite répétée mu célibat, ule mwanaume maki iko nakwambia mie siyapata, ningali najitafuta. Ndo maana yake ili mie siyapata dada, niko najitafuta. Utasikia alienda mabwate huku na bafie, alizunguruka huku, alizunguruka huku, kisha wako na mungoko unasema oui, ni fiancé yangu. Ule mtu hayapata. Wakati atapata, eh? Mwanamke mwenye anamustahili juu maki iko unasaki si wewe uko tu kwanza pale, mais iko unatafuta mwanamke mwenye anamustahili. Wakati atapata mwanamke mwenye anaona huyu ndo ananistahili, ataenda bila hata kukulaga. Kisha wenje utabaki hapo kuna lalamika, wenje utabaki huko unalia, ulipoteza muda, ulifanya nini? Ni vile infidelite baisupportake mu célibat, banasupportaka infidelite sa uko mu mariage, unasema je suis marié, je peux supporter, c'est mon mari, c'est mon, c'est mon, ok. Mais wakati uko mu célibat, uko unapoteza muda, muda yako unaipitisha bure, dada yangu, muda yako unaipitisha bure. Utasema ok, ukake kwa infidèle leo, mais tukisha kuoana atachanger, ndamuchanger, atakuwa bien. Unajidanganya, unajidanganya sana. Wakati iko infidèle mu fiançailles, muburafiki, mundoa atamultiplier kuliko ishi, itapanda njo degré mundoa. Kama unaona utaweza kusupporter mwanaume infidèle, olewa naye na infidelite. Kama unaona hauta supporter dada, toka mu relation mbele ya wakati. Juu mwanaume mwenye anaanza kukuoneshelelea bile hayakuoa iko dangereux, byatakufanyia kesho hautabingoya ile bunyumba utakufa amo na AVC. Infidelite banaisupportaka ni mu couple, mu mariage, mu célibat là-bas non. Wakati uko na garçon uko pendana naye, kisha iko na bengine banamuke iko atoka nabo, dada, hata kama unamupenda usibakie naye ye peke, na wewe tafuta mwingine garçon tia pale pembeni, juu on sait jamais. Wakati uko unabakia fidèle fidèle kumutu mwenye yeye iko ma infidelite, ule mtu hayapata basko bana badanganya si kama uko fille, uko dada, il faut bakie fidèle kwa garçon moya. Mm-mm. Unaweza bakia fidèle ku garçon moya kama unaona ni responsable, kama unaona kabisa avec huyu kuko avenir, unaona gisi relation iko unaendelea, unasema oui. Mais wakati uko na garçon mwenye hakamatike bitu haujue mwanzo na mwisho yayo kwa bitaishiaka bitu biko hivi hivi tu, dada, gagner temps, tafuta na we kitu ingine ukuwe nayo pale pembeni yako, juu on sait jamais. Hii ni prévention na kupatia juu ya kuéviter ma blessure. Baada mingi biko wananiita make ni ma blessure sur ma blessure. Hii ni kitu nakupatia itakusaidia. Merci beaucoup. Mie ni mama Pascaline Eden. Hapana kusahabu kujiabonner ku page yangu ku TikTok. Hapana kusahabu pia kuaimer na kupartager hii video, sababu kama inakusaidia itasaidia mwingine dada. Merci beaucoup mes abonnés.